Shalom, shalom. Hii ni siku nyingine ambayo Mungu ameipenda. Kwa hiyo unayeniangalia muda huu na yote ambayo uko mahali hapa, nataka nikwambie wewe ulioko mahali hapa na yeye ambaye ananiangalia muda huu, Roho wa Mungu ana kitu ambacho anakifanya katika ulimwengu huu muda huu, na kuna siri ambazo zinaendelea katika ulimwengu wa roho majira haya, hususan tupo katika majira ya nyakati za mwisho. Narudia tena, Jesus is coming back. Bwana Yesu anakaribia kurudi na yupo tayari kulichukua kanisa lake. Na Biblia inasema anakuja kuchukua kanisa ambalo liko vizuri. Amen. So ilikuwa ni siku ya Jumamosi tarehe 5 kuamkia tarehe 6 Jumapili. Roho wa Mungu alinichukua katika maono majira ya saa 9 usiku. Nilikuwa naelewa kabisa kwamba nao nipo katika maono. Nilikuwa natembea katika majani mabichi ya kijani mazuri. Then Roho wa Mungu akaanza kuzungumza kwenye masikio yangu, akaniambia, Apostle, kuna kitu nataka nikwambie, siri ambayo inafanyika sasa hivi katika ulimwengu wa roho. Yaani alikuwa anataka kuniambia kuna kitu gani, dondoo ambayo inaendelea katika ulimwengu wa roho, yani what is happening kwenye ulimwengu wa giza right now. Then Roho Mtakatifu akaniambia kuzimu inafunguliwa. Naomba nirudie unisikie vizuri na wewe unaniangalia, kuzimu inafunguliwa. Then akanambia this time wanaokuja ulimwenguni kwetu sio binadamu au sio mapepo. Right now, kwa sababu tupo katika majira ya siku ya mwisho. So Lucifer naye anataka idadi kubwa ya watu waende hell, kuzimu. Akanambia this time, Roho Mtakatifu akanambia this time ni malaika walioasi ndio wanaokuja kufanya agenda zao ambazo hawajazitimiza kwa muda mrefu. Then Roho Mtakatifu akanambia nataka nikwambie namna gani watakavyofanya. Na leo nitazungumzia njia moja tu. Then nitatafuta siku nyingine nitazungumzia njia ya pili. Lakini njia moja kubwa walioniambia kuwa watatumia maono na uwai. Naomba rudi nyuma kidogo. Roho Mtakatifu aliniambia kuwa wanatafuta Wakristo this time. Kwa sababu yani wanakuja kanisani. Why? Because watu wa duniani tayari washawapata. Hawahitaji kwenda kuwakamata watu wa duniani tena, kwa sababu yule yuko duniani. But this time anakuja kanisani. Narudia tena, this time wanaingia kanisani. So ukiona kanisa kuna mafarakano yashaanza kuingia, jua the enemy is inside already. Akanambia watatumia njia moja kuwakamata Wakristo, watatumia njia ya maono. Then nikamuuliza Roho Mtakatifu, watatumiaje njia ya maono? Roho Mtakatifu akanambia Wakristo right now wapo kwenye situation wanahitaji direction, wanahitaji mwongozo. Wakristo wengi wanahitaji mwongozo, hawajui waendaje, so wanahitaji mwongozo. So in that way, Biblia inasema adui anaweza akajigeuza akawa malaika wa nuru. So akanambia watakuja in that way, na kwa sababu Wakristo wengi hawana karama ya kupambanua roho, so watakamata Wakristo wengi. And this time, mind you, wakikukamata, wakifanikiwa tu kukuvuta nyuma, wamekushikilia moja kwa moja. Narudia tena, tupo katika majira ya siku ya mwisho. Chunga sana maono yako unayopata muda huu, because sio kila kizuri unachoonyesha kwenye maono yanatoka kwa Mungu, mwana wa Mungu. Mengine anapenyeza adui ila kupate wewe. Adui akijua unapenda chocolate aweza kukuletea chips, atakuletea chocolate ila akupate, mwana wa Mungu. Nazungumza nawe unayoniangalia muda huu, leo ulioko mahali hapa, ninakuombea kuwa roho ya kupambanua, ile karama ya upambanuaji wa roho ikae juu yako. Moyo wangu na huzuni kwa sababu asilimia kubwa ya Wakristo watakamatwa kwa hii njia.